Kuweza kuinua maisha ya watu, yakiwemo ni fedha zile ambazo kwamba zitatumika kwa upande wa NHIF katika ahadi tulioweza kuchukua mambo ya afya. Fedha pia vile vile zitawekwa kuenda kwa sekta ya maji, fedha zitawekwa kwenda katika sekta ya afya kwa hospitali zetu za kaunti ziliyoko ili ziweze kuboreshwa zaidi. Kando na hayo, tutaweza kutoa taarifa kwa magazeti ili tuweze kupata waweka hazina ambao tutaweza kufanya kazi pamoja kwa zile ardhi zetu ambazo kwamba zinawezekana kuweza kufanyika mpangilio hususan katika soko na hospitali zetu ambazo kwamba ni za kaunti. Fedha tumeweka safari hii ni kuhusiana na mambo ya Mombasa Yangu. Tumeona wazi ya kuwa vijana wameweza kuingizwa katika programu hii na hali ya usalama imekuwa sivyo vile ilivyokuwa pale mwanzo. Bajeti ya safari hii pia vile vile tumeweka fedha maalum kuweza kuweka ile program tuliokuwa tukiifanya zamani kabla sijakuwa gavana, program ya Skills Mitaani ni ahadi tuliitoa, na safari hii bajeti tuna program hiyo ya Skills Mitaani ambao itaangalia wale vijana waliomaliza na hawakuweza kwenda katika chuo kikuu ama hawakuweza kwenda katika sekta tofauti, lakini wako na hamu na wako na talanta ya kazi ambayo kwamba itakuwa ni ya mkono, waweze kwenda kusoma. Bajeti ya safari hii pia vile vile inaangalia fedha ambazo kwamba zitatumika kuweza kusaidia wazazi katika mambo ya basari, na pia vile vile tunaweka fedha ambao tutafanya mpango kuweza kuweka hundi kwa Higher Education Loan Board tuweze kupeana kwa wale ambao kwamba ni wa university, na fedha pia vile vile za vikundi vya akina mama, vikundi vya wale ambao kwamba wasiojiweza waweze kupatiwa fedha za kuweza kufanya biashara, na fedha pia vile vile za ile tunaita Governor's Airlift Program, pesa ambazo kwamba zitakuwa ni kuweza kupeleka vijana wetu kufanya kazi ng'ambo, kitambo ya sisi kuhakikisha ya kuwa viwanda na makampuni yaliyoko katika Mombasa yaweze kuajiri vijana wetu. Hatuwezi kukaa tu na kuweza kuomba Mungu ya kuwa watu watakula hewa. Hewa haiwezi kusaidia, ni lazima tutoe fedha tuzipeleke katika sehemu ambazo kwamba zenye kustahiki. Na zaidi zaidi zaidi, hii ni bajeti, nasisitiza tena, ni bajeti ya kuregesha fedha kwa watu. Vile vile natoa taarifa njema ya kuwa tunavuka mwaka leo, ikiwa ni siku ya mwisho ya kupeleka ripoti kwa Control of Budgets. Hamna yoyote ambaye kwamba alofanya biashara, alofanya kitu chochote. Yani tunavuka mwaka kwa ule muda ambao kwamba hii serikali imekuweko, tunavuka mwaka tukiwa na pending bills zitakuwa ni sufuri. Tayari tushapeleka request yetu kwa Control of Budgets kulipa kila mmoja. Tunavuka mwaka tukiwa na pending bills sufuri. Na tunashukuru katika ahadi tulioweza kuzieka kuhusiana na mambo ya mishahara. Si mishahara peke yake, hata community health promoters, hata wale wenye kufanya kazi katika Mombasa Yetu program, kila mmoja hivi tunavyozungumza tayari amelipwa, hata mwisho wa mwezi haujafika. Ni ahadi tulioweza kuichukua na ni ahadi tumeweza kuitekeleza. Ni bajeti ambayo kwamba ni ya bilioni 14.7. Tumeweka mikakati ya kuweza kuongeza fedha bila, na narejelea tena, bila kuumiza watu, lakini kile kile kidogo ni lazima kila mmoja aweze kulipa. Hatutoanza kufanya ile tunaita selective ya kwa wewe unalipa mwingine halipi. Kila mmoja katika Mombasa hii Atachukua jukumu lake alipe kile kidogo kidogo kama vile kila mmoja mwingine anavyolipa. Four, a budget that we presented to the county assembly, the assembly deliberated on it, and have today already brought it. The budget itself? Ile tulosign tu. Don't worry.